Mapema leo raia wa Tanzania kutoka maeneo tofauti nchini humo walijitokeza ili kuwapigia kura waliojitosa ulingoni kuwania kiti cha urais sawia na wawakilishi bungeni.
Very, very happy. I feel proud that I have managed to vote this year.
Huu ukiwa ni uchaguzi wa sita tangu kuwepo kwa uhuru wa vyama vingi nchini humo. Rais aliyoko mamlakani John Pombe Magufuli aliwarai wenyeji kudumisha amani wakati na baada ya uchaguzi.
Napenda nisisitize, amani lazima tuendelee kuitunza kama taifa, kwa sababu kuna maisha hata baada ya uchaguzi. Mungu awabariki wapiga kura wote. Mungu aibariki Tanzania.
Magufuli ni miongoni mwa wagombea 15 wa urais ambapo wanawania hatamu ya pili ya uongozi, huku akipata upinzani mkuu kutoka kwa mwanasiasa Tundu Lissu.
Janet Mbizo Pombe, namba yake ya kitambulisho cha mpiga kura ni.
Aidha, upinzani ulionekana kuhofia zoezi hilo, ukidai kuwa hakukuwa na uwazi na kwamba huenda kura zikaibiwa.
If somebody like myself, with my status, with my profile, they want to take note, to record everything I do, and they are stopped, then you can see yourselves how open is this commission. Always have been claimed that this commission is not open, it's not transparent. That's what it shows.
Haya yanajiri huku mitandao mikuu ya kijamii ikizimwa nchini humo, huku wapinzani wakizua vurugu hapo awali kushinikiza uwazi katika zoezi hilo. Nixon Kisaka, K24, saa 1.